Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar Khamis Bakari Khamis amesema kuwa chuo cha mafunzo kinaendelea kutimiza wajibu wake wa kimsingi ikiwa ni kuhakikisha wanazingatia haki za kibinadamu kwa wanafunzi wa chuo hicho. Khamis amesema hayo wakati alipokutana na waandishi wa habari wakati akitoa taarifa juu ya maendeleo ya chuo cha mafunzo Zanzibar sambamba na utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo ndani ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar huko Kilimani mjini Unguja.
Unajua mwanadamu anapofungwa, kwa maana wale wanafunzi wanapokuwa ndani kule, wale bado ni wanadamu. Kwa hiyo ingawa wamezuiliwa kwa kizuizini, lakini yale mambo ya msingi kabisa ya kibinadamu wanapaswa wayapate. Kwa hiyo ndio maana tunasema haki za binadamu zile vile vyote ambavyo wanatakiwa vipate basi avipate. Kwa mfano, tumeonyesha la kwanza chakula, wanakula milo mitatu, hiyo ni haki moja ya binadamu, apate chakula. Lakini la pili tulionyesha vyoo. Kwa maana zamani ilikuwa kuna ile tabia ya kujisaidia kwenye ndoo, yani tunaita mtondoo. Kwa hiyo tumeona ile kimsingi ya kibinadamu sio nzuri kwamba mtu ajisaidie kwenye ndoo afu abebe kinyesi chake akipeleke. Tumejaribu sana kukiondosha hicho. Lakini la tatu tuseme malazi, kwamba mtu anatakiwa alale sehemu ambayo angalau ina stara au nzuri. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kwamba kila mwanafunzi au mahabusu apate angalau godoro. Kwa hiyo tuna hilo pia tunalitekeleza. Lakini la tatu ni ile haki ya kupata kusikilizwa kama ana shida. Ana shida basi lazima tumsikilize na tujue shida yake tunaitekeleza kwa namna gani. Kama ni ya kwetu tuitekeleze, kama ni ya kupeleka mbele basi tuipeleke kule ambako kunahusika. Lakini kingine matibabu. Wanapoumwa lazima tufanye matibabu. Ndio maana kila chuo cha mafunzo, kila center ile lazima iwe na hospitali ndani ya chuo cha mafunzo. Ikitokea amepata matibabu, amepata maradhi basi atibiwe pale. Ikishindikana tunamrufaa kwenye hospitali yetu kuu ambayo iko hapo humu ndani. Ikishindikana zaidi tunampeleka hadi hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Lakini kuna haki ya kisheria, kwa maana labda anataka kukata rufaa, basi haki hiyo anaipata. Hatumzuii sisi kama anataka kukata rufaa asikate rufaa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo na haki ya kuabudu ndani ya vyuo vya mafunzo vyote tumeweka maeneo ambayo wanafunzi na mahabusu wanaweza kufanya ibada. Kwa Waislamu kuna sehemu tunaita misikiti, kwa wenzetu ambao sio Waislamu kuna sehemu ambayo tumeitenga kwa imani zao. Na kila siku ya ibada tunakuwa tuna walimu kutoka nje kuja kuwatembelea. Kwa mfano siku ya Ijumaa tuna maustadhi wanakuja hapa kuswalisha na kutoa mawaidha, lakini siku ya Jumapili wanakuja walimu wa dini ya Kikristo kuja kutoa neno la Mungu katika chuo cha mafunzo Kilimani. Lakini vile vile kuna haki ya kukutana ndugu. Kwa hiyo kila kuna utaratibu umepangwa kila baada kwa mwanafunzi kila Jumapili mara moja kwa mwezi. Yani anakuwa anapata nafasi ndugu zake kuja kumuona, kumsalimia na kumsikiliza na kufanya mambo mengine. Lakini mahabusu yeye anakuwa mara mbili kwa mwezi, lakini kuna zile za kama ana mwanasheria wake yule anaweza kuja muda wowote kwa kulingana na yani atakavyoomba yeye, atakavyoona inafaa. Kama nataka kuona na mteja wangu ili niweze kutekeleza mambo kimsingi ya kisheria, yeye anaweza kuja muda wote wa kazi kuonana na ule mteja wake. Kwa hayo ni mambo ambayo tunasema ni mambo ya haki za binadamu ambayo tunaendelea kuzihakikisha zinapatikana kwao. Na kupata habari nimesahau. Wanapata habari. Tuna televisheni ingawa sio kwenye kila chumba, sio kwenye selo, lakini kuna sehemu imewekwa televisheni moja, wanakuwa wanakaa wanapata kuangalia television. Lakini takriban katika mabwalo yao yalonolala kuna kunawekwa redio. Speaker inawekwa pale, lakini redio inakuwa control na askari. Kwa wanafunguliwa, wanasikia zile taarifa ambazo zinakosa kuleta mle kwenye vyumba vyao. Lakini pale amenikumbusha mwanasheria hapa. Siku hizi tumeanzisha program bado iko hapa peke yake. Watu wa maktaba kuu ya Zanzibar wanatuletea magazeti ambayo wanafunzi wanapata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo magazeti yale ambayo yanakuwa yapo pale wanatuletea na majarida wanasoma, baada ya muda fulani tunarudisha, tunachukua mengine. Pia ni katika kusaidia kupata taarifa na ni moja kati ya haki za binadamu. Idadi ya leo kwa chuo cha mafunzo hapa Kilimani, Kiinua Miguu, wanafunzi wanaume walikuwa wapo 293, wanafunzi wa kike 5, rumande wa kiume wako 232 na rumande wa kike wako 6.